On living out our Christian faith in the world. Kuishi, kuonyesha ama kuonyesha imani yetu katika ulimwengu. Living out our Christian faith in the world. Kile ambacho tutakubaliana na kila mmoja wetu ni ya kwamba marafiki zetu wengi hawajaokoka. Ni kweli ama si kweli? Mahali ambapo unaishi, ploti ambayo unaishi, kama unaishi kwa ploti ama ujirani wako umezungukwa na watu wengi ambao hawajaokoka. Ni wengi kuliko ambao wameokoka. Kweli ama si kweli? In fact, ukienda kwa phone book yako, contacts, unaweza pata contacts wengi ambao wako kwa simu, wengi ni wale ambao hawajaokoka. Si ni kweli? Kama unauza duka, wale wengi wanakuja kwa duka mahali pale, wengi wao ni wale hawajaokoka. Ni kweli? Aha. Sasa Yesu katika mafunzo yake alielewa hiyo. Alielewa ya kwamba tutaishi katika ulimwengu huu ambao sio wetu. Huku sio nyumbani, sisi tuko safarini. Na alijua watu wengi ambao tutarelate nao, watu wengi ambao tutahusika nao katika maisha ni wale ambao hawamjui Mungu na hawana imani ndani ya Kristo, na wengi wao ni wale ambao hawaendi kanisani. Kwa hivyo Yesu anachukua nafasi ya kuwatayarisha wanafunzi wake kwa hali hiyo. Na hiyo ndiyo nataka kufanya siku hii ya leo, kuzungumza jinsi ya kuishi kwa imani yetu ama kuonyesha imani yetu kwa wao ambao tunakutana nao kila siku. Bwana asifiwe. Yesu kila wakati ukisoma parables nyingi utakuta ana deal na kuwapa hekima wanafunzi wake. So hii ni kati ya aya moja ambayo tumesoma, anatuambia hivyo ya kwamba nyinyi ninawatuma sio kwa watu marafiki, siwatumi kwa watu marafiki, nawatuma kwa watu ambao anawaita nini? Mbwa mwitu. Mnaelewa? Mbwa mwitu. Na mbwa mwitu sio mtu mzuri sana, si ndio? Sio mzuri, ni kwa njia nyingine nawatuma hatarini, nawatuma kwa huko ulimwengu. Sasa nataka kukusaidia uwe wa busara kama nini? Kama nyoka, na uwe mpole kama njiwa. Kwa njia nyingine, ukitembea kila siku, be conscious of yourself. Uwe conscious, ujue ni aje unaishi, kwa sababu usisahau kuwa na busara, kuwa mpole. Unajua wakati mwingine huwa tunatupa consciousness yetu. Tunakuwa kuna kitu ambacho nakiita euphoria, huwa kinafanyika mara nyingi. Daudi akakasirika. Huyo tajiri ni nani? Nionyesheni nimuue, nimalize saa hii. Nathan akamwambia ni wewe. Akamwambia ni wewe, kwa sababu wewe ni tajiri, uko na wake wengi. Uria ako na mke mmoja, umeachana na hao wake, kondoo ni wengi uko nao, unaenda kuchukua kondoo huyu mmoja. Ni wewe. Sawa sawa. Hata wakati aliangalia huku na huku, akaona jeshi iko nyumbani imeenda vita, Mungu hakuwa amesafiri, alikuwa pale. Number 2, Joseph adopted God's perspective about trials. Yusufu alichukua macho ya Mungu na kuwa na mtazamio sawa na Mungu kwa majaribu ambayo alipitia. About trials. 45:8. 45 verse 8. Genesis chapter 45 verse 8. 45 verse 8. Yusufu anaambia ndugu zake baadaye, wanakuja. Kumbuka ndugu zake ndio walimuuza, si ndio? Sio ndio walimuuza? Anawaambia hivi, kwa hiyo si nyinyi mlionileta huku, Bali ni nani? Bali ni Mungu. Ndiye aliyenifanya kama baba kwa Farao, msimamizi wa nyumba yake yote na mtawala wa nchi yote ya Misri. Verse 9. Basi fanyeni haraka mwende kwa baba na kumwambia, Yosefu mwana wako anasema, Mungu amenifanya kuwa mkuu wa nchi yote ya Misri, basi usikawie kuja kwangu. Sikiza, kuna mambo mengi sana watu wanakutendea ambayo sio mazuri, si ndio? Ambao unasema ni majaribu, watu walinitesa, yeye sijui nini, sijui kama ni dada yangu ningesoma, sijui kama si ni mama yangu, sio mama yangu ningekuwa mahali fulani. Ukichukua mtazamo wa Mungu utaona tofauti kabisa, utakuwa na mambo tofauti kabisa kabisa kabisa. Sijui jirani yangu, kama sio jirani, hiyo biashara yangu ingekuweko bado. Utachukua moyo wa kusamehe na kuwa na mtazamio wa Mungu. Romans chapter ilikuwa 20 ngapi? Ni 28. All things work together for good. 28? 8 to 28, eh? 28? 8. Kweli? Okay, sawa. Inasema ya kwamba all things work together for good for those who love the Lord. Translation zingine zinasema God works together for those who love him. Umeelewa? Ya kwamba Mungu yupo kazini katika shida zote. Nimelose wazazi, sijui nimelose nini, alafu nakasirika, unaanza kuwa na maasa, sijui umekasirika nini nini nini. Kuwa tu na mtazamio wa Mungu, unaweza sema haya, Mungu kumbe alikuwa na mpango mzuri kwa maisha yangu. Sasa Yusufu anauzwa Misri. Akishauzwa Misri, kumbe Mungu, hebu enda chini hiyo aya chini, iko pale 48 verse 8. Ah, okay. Sawa, ni 8:28. 8:28. Tunajua kwamba katika mambo yote Mungu hufanya kazi na kuifanikisha pamoja na wote wampendao. Enda Genesis chapter 40, hiyo tulikuwa tunasoma 45. Kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. 45. Iko pale. Okay. In verse 8. No, verse 5, sorry. Verse 5. Chapter 45, 45 verse what? Verse 5. Inasema, wacha tuanzie verse 4. Enda verse 4. Tuanzie verse 4. Sikiza vile Yusufu anasema. Verse 5 na verse 4. Inasema Yosefu akawaambia ndugu zake, tafadhali sogeeni karibu nami. Walipomkaribia akawaambia, mimi ndiye ndugu yenu Yosefu mliyemuuza Misri. Verse 5. Lakini sasa msifadhaike wala kujilaumu kwa kuniuza. Mnaelewa? Msifadhaike na msijilaumu kwa kuniuza. Mungu, semeni Mungu. Mungu ndiye aliyenileta huku niwatangulie ili niyaokoe maisha ya watu.
Amen.
So kumbe Mungu alikuwa anajua kutakuwa na njaa some 13 years. Unajua hii ni 13, like almost 13 plus 7. Like 20 years kutoka Daudi auze. Can you imagine? Mpango wa 20 years. Ndio huo walichukua nguo wakararua, wakaenda kuonyesha baba yake amekuliwa na mnyama wakauza. Kumbe Mungu alikuwa na mpango. Sasa unakasirikia watu kwa nini? Unakasirikia watu kwa nini? Usichukue tu perspective ya Mungu. Umeelewa? Saa zingine huwezi elewa. Sometimes you can't understand things. But don't be troubled. No, I lost a son. I lost a son. Unajua son? Au huyo kijana ameshakuja hapa. Pastor Karanja anamjua. Uliza Pastor Karanja, who was that boy? Very wise. Deep into the word. Akiwa na miaka 9. Alikufa akiwa na miaka.
Almost. Alikuwa anahubiri shuleni kwao. Nimemwaga neno. Mimi nilikuwa naona Pastor Mbugua wa future ni huyu. Umeelewa? Yaani mahali ambapo nimeenda na huyo kijana, hata mke wangu, bwana, wacha tuache mama. Twende tutembee huko. Twende tutembee huko. Kwa sababu this is my investment. Then one day ameenda. How do you feel? If I don't adopt God's perspective in trials, nitakuwa na uchungu, nitalilia Mungu, nitablame Mungu. Mungu, mimi mchungaji, mimi ndiye nimekuzaa, mimi ndiye ninakupenda. Yeah. Na injili yako huko. But I still love the Lord. Unaona kama mtu ambaye hampendi Mungu, mimi nampenda Mungu. Unanielewa? Umefutwa kazi, umekataa kuja kanisani, tunakupigia, tunapea mpaka Safaricom pesa. Ndio tuweze kukufuate. Wewe usikuje. Hata wewe sasa kutuambia ulifutwa kazi kwa sababu unaibika nini? Unaibika kwa nini? Kuja utuambie ni kazi ilifanya nini? Ilipotea, iliisha. Na uendelee na maisha. Labda hata sisi ndio tutakufungulia milango mingine. Wacha ukasirika, umefutwa kazi, umekasirikia bosi wako, umekasirikia Mungu, umekasirikia kanisa, umekasirikia mchungaji. Kila kitu ya nini? Just adopt God's perspective. Watu watakuja ulize, hebu tuambie. Hebu tuambie. Sasa juzi tumepata couple imekuja kwetu. Vile tulipoteza mtoto wetu, hivyo ndivyo walipoteza wao. Exactly the same county. Sasa sisi tuko pale tunaongelesha. Sasa imagine sisi tuko na machungu, tungesaidia aje hao watu? Unaelewa? Sasa unapata tu adopt God's perspective. Hata kama ni ngumu sana, Mungu aweze kukuponya. Hallelujah. Jambo la pili na la tatu na la mwisho. So Joseph adopted God's perspective about time. So about sin, about trials, about time. 37 verse 5. 37. Sorry, 37 5. 37 5. Hata sijui nasema nini. Wacha niangalie. Okay, 37 verse 5. About time, verse 5. Where is verse 5? Verse 5. Yes. Verse 5. Inasema hivi. Usiku mmoja Yosefu aliota ndoto, lakini alipowasimulia ndugu zake wao wakazidi kumchukia. Enda chini. Afu aliwaambia, sikizeni ndoto niliyoota. Niliota kuwa sote tulikuwa shambani tukifunga miganda, na ghafla mganda wangu ukainuka na kusimama wima. Miganda yenu ikakusanyika kuzunguka na kuinamia mganda wangu. Achia tu hapo, usiende, kwa sababu sote tunajua hiyo story, si ndio? Acha tuulize, ilifanyika? O, ilifanyika? Inakwambia nini? Wakati mwingine time yetu tunataka iwe sasa. Sasa ya Mungu ni ndani ya miaka 1000. Unaelewa? Sasa ya Mungu inaweza kuwa sio sasa yako, lakini bado itafanyika. Kwa hivyo jinsi vizuri ni kutulia na kumngojea Bwana. Ukiwa mwaminifu kwa Bwana, Bwana atatimiza ahadi zake. Sasa nataka kumaliza kwa kusema hivi. Naona wakati wetu umetusonga sana. God will work in your life if you adopt the things that we have shared with you about Joseph. Mungu.
Atakuwa pamoja na wewe. Ukitazama Yusufu, Yusufu aliishi katika ulimwengu, let me call it the real Egypt. Tunasemaga hii, wacha kwenda Misri, si ndio huwa tunasema wacha kwenda Misri, tukimaanisha ulimwengu wa nje. Lakini Joseph lived in real Egypt. Egypt ambayo ilikuwa na sacrifices kwa idols, Egypt ambayo ilikuwa na Pharaoh ambayo pia ilikuwa inaabudiwa kama Mungu, Egypt ambayo ilikuwa na dhambi, Egypt ambayo ilikuwa na washerati. Lakini Joseph alikuwa tofauti. Akachukua mambo ambayo tumediscuss yote, akasema hivi ndivyo nitaelekeza imani yangu kwa ulimwengu, hivi ndivyo nitaonyesha Egypt tofauti. Kwa njia nyingine, mimi sitamezwa na Misri, nitaendelea kuwa chumvi na nitaendelea kuwa nuru. Nataka uamue hivi, sawa sawa? Sema hivyo, nitakuwa chumvi na nitakuwa nuru. Sawa sawa. Kwa hiyo nini? Misri. Misri isikubadilishe. Hata ukiwa umezungukwa na watu, Yesu alijua utazungukwa na watu ambao hawamjui Mungu, sivyo? Ndio tulianza kusema, lakini uamue katika moyo wako, nitakuwa tofauti kabisa, nitakuwa tofauti. Ukifanya hivyo, kuna mambo ambayo Bwana atafanya. Jambo la kwanza Mungu anaweza fanya, na najua ni kweli, ni ya kwamba God will promote you. Now, I'm not giving this as a false hope. I'm giving you this because I know that is true. Si nimewambia mimi nimetii kwa sababu ya maji. God did what? God promoted me. God looks at your faithfulness. God looks at how you look at things. And God promotes you. Kwa sababu anaweza kukutrust. God will promote you to the next level. Kama tu Daudi. Daudi ameenda, amerushwa kwa shimo, amechukuliwa, amerushwa kwa Potifa, ametolewa kwa Potifa, akarushwa kwa prison. Alipotoka kwa prison alienda wapi? Kwa palace. Mnaona? Kwa sababu Mungu aliona this boy I can trust. I can trust this boy. So God will also see how he can trust you and promote you. I don't know where you are at right now. Maybe ni kukosa kazi. Kwa sababu ya uaminifu wako, maybe ni kuwa kwa wewe ni self-help or self house help kwa nyumba, lakini kwa sababu ya kazi yako, kesho unaweza kuwa na biashara ambayo imeajiri watu wengi kwa sababu ya kuwa mwaminifu. Mnanielewa? Just be faithful na kile ambacho Mungu amekupatia. Ukisoma Luke chapter 16 verse 10 to 12 inaonyesha hivi ya kwamba ukiwa mwaminifu kwa machache, Mungu atakupa hata mengi. Sawa sawa? Okay, jambo lingine ambalo Mungu atakufanyia ama lile ambalo litafanyika ni ya kwamba God will cause what you're doing affect next generations. Inawezekana ni generation yako ama hata zingine, but kwa sababu ya attitude yako, the next generation depends on you. It depends on your faithfulness, it depends on how you act today. Poleni kusema hivi, na hiyo hata sitasema, nitaka kusema kitu gumu, lakini nataka kukuambia hivi. Ukiwa mwaminifu siku hii ya leo, watoto wako watajengea, unaweka msingi kwa watoto wako kujenga. Umeelewa? Vile unafanya leo ni msingi wa kesho. Inawezekana wewe hautakuweko, lakini watoto wako watakuweko. Mimi nimeshaona familia kadhaa huko Ukambani, kwa sababu ya wazazi wao kwenda kwa wachawi, wakati huu hawako, lakini watoto wao wanateseka sana. Unajua hivyo? Kwa nini? Walitengeneza nini? Foundation. Mimi nimeshaona watu ambao walikuwa wanampenda Mungu. Kama mzee juzi mmoja hapo ameenda kufanyiwa sijui retirement. Huyo mzee alimpenda Mungu, watoto wake wote wanampenda Mungu kama kitu kingine. Kwa nini? Kwa sababu ya uaminifu huo. Sasa Joseph alibarikiwa na watoto wawili. Mtoto mmoja alikuwa anaitwa Manase na mwingine nani?
Can you imagine? Watu walikuwa wanaambiwa you will Israeli yote. Hey, watu wanasemaga, unajua tumeshafanya hizo story hizo ni business tumefanya. Ukimtumia anasema nitakuja, nimekuwa tu na shughuli kidogo, nitakuja next Sunday. Next Sunday tunaangalia kwa mlango, kwa gate, hakuna. Tunatuma delegation nyingine. Tena wanaangalia, wanaangalia, hakuji. Kumbe alikasirika na hata hajai tuambia alikasirika nini. Sasa wakati umekasirika na umeenda kwa kanisa ingine, umepeleka makasiriko huko. Unajua hivyo? Haujapona. Hata kama uko hapa na tuseme ulikasirika upande ule mwingine na uko hapa, ujue haujapona. Unajua hivyo? Heri hata kwenda kwa pastor umwambie, "Pastor, mimi nimekuja mahali hapa, nina enjoy hapa, lakini nataka unisaidie nipone. Nilikuja hapa kwa sababu I was offended the other side. So I want you to help me heal." Umeelewa? So it doesn't help. Kumove move haihelpigi, haisaidii. Kwa hivyo ninataka kuomba ya kwamba tena next year tutakuja. Next year itakuwa tofauti kidogo. Maybe yule ni secretary wa sanctuary. Kwa hivyo nadhani tutakuja, atahubiri na nitahubiri, tutahubiri na yeye hapa. Kwa hivyo sasa next year mwanzo ni sanctuary office itakuja. Kwa hivyo atahubiri kama secretary, nitahubiri pia na mimi. Sawa sawa? Tutasikiza pastor wa Kakamega vile huwa anahubiri. Hiyo ni next year. Lakini tunataka tukija next year niulize who was here 2021, the same group wasimame, 2022 wasimame. Alafu sasa tena tukaribishe wa 2024, si ndio? So tunataka watu wa abide. You abide, being there. Commit yourself to be a member here. Umeelewa? Even without that, kuna zile ma membership forms watu wengine wanajaza. Even without that, you still can commit yourself. Kutembea tembea huwa haisaidii. Mnaelewa hivyo? Na ninasema hivyo kwa sababu sisi wote ni wa Kenya na tunaelewa vile Kenya inaendelea. Unapata watu ni hapa, kwingine kukifunguliwa hapo anaenda, watu wanaitaga nini? Spiritual what? Spiritual prostitution. Anatoka kwa hii church anaenda huko, anatoka hapo anaenda huko. Unaweza kuta mtu within a very short time ameenda kanisa kama tano, kama sita. Hautasaidika because hausaidiki kwa nini? You don't have a father. You don't have a pastor. Umeelewa? So belong to this place and have a pastor. Sema, my pastor is Pastor Karanja. This is the place I want to be. Saa zingine neno inakujaga, inakuja, inakuja, ni kama pastor alitumwa kwako leo, ni kama aliamka na wewe. Yaani unasikia tu hii ujumbe ni ya, kwani alijua stori zangu? Alafu una disappear. Mtu husema asante Mungu kwamba umenena na mimi. Sio kusema ei pastor, kwani ulikuwa tu ni mimi ulikuwa na katakata. Saa zingine neno tu inakujaga tu pa, unasikia tu ni wewe inagonga. Unasema he, asante kwamba Mungu ulizungumza na mimi. Lakini watu wengine ni kufanya nini? Kuhepa. Ukihepa, wacha nikwambie vile huwa inafanyika. Ukihepa una repeat darasa. Mungu tena atatuma the same word kwenye ulienda. Nashangaa, kwani hao watu wanajuaga stori zangu? Kwa sababu unarudia darasa. So ukitaka usirudie darasa, uprogress, abide and remain. Mnanielewa? Mkae mahali pamoja na Mungu atakubariki. Leo nimeona watoto wengi sana. Sijui kama mmenote, watoto ni wengi. Na ni kwa sababu mnazaana. Na ni vizuri. Na muendelee kuzaa kwa sababu tunataka watoto. Yeah. Haya, pateni watoto. Eh? Pateni watoto kabisa. Kwa sababu we also, there is this group of Muslims. Unaona Waislamu? Waislamu ni wengi. Sahi Nairobi. Ni wengi. You know, Islam wamejaribu kuevangelize, wameshindwa. Evangelism iliwashinda. Ile conversion Wao wanaitaga reversion. Ile reversion yao wanasemaga reversion, wanasemaga everyone was a Muslim akatoka, kwa hivyo we are reverting back to Islam. Hivyo ndio wanasema. Kwa hivyo ile conversion walikuwa nadhani itafanyika, haifanyikagi. Sasa wanaongezekaga aje? Kwa kuzaana. Sijui kama mmeshawahi note hivyo, wanakuwa wengi wengi sana. Sasa watu wanatoka Northeastern na wale walitoka Somalia huko wamejaa Nairobi. But that was not my point. My point was, ukiangalia leo kulikuwa na watoto wengi sana. Hawa watoto ni generation yetu. Sasa ukianza kuhama church hausaidii mtoto wako, kwa sababu mtoto wako hana ile community. Unajua mtoto anataka kuwa na community ile ana grow nayo. Kwa hivyo mpatie mtoto wako community kwa kuabide mahali hapa. Huyo mtoto akikua atajuaga kanisa yangu ni Sanctuary of the King of Kings na pastor wangu ni Pastor Karanja. Mmeelewa? Baadaye tena akifika akiwa teenager, akifika teenager akiwa tuseme na 13 years, ameenda kama makanisa 5, wengine hata ni 10, amehamahama. Sasa hata akiamka on Sunday ajuagi mama atasema twende kanisa gani leo. Wacha hawa watoto wenye niliona huku wakiwa wengi. Mama ni Ilam? Yeah. Liam, mama ya Liam, eh? Liam nilikutana na iko kiboi huko mbali. Kalikuwa tu kadogo tu juzi hivi. So uendelee kukaleta hapa. Tuone kakichukua video kesho, kanapiga keyboard kesho. Hao ndio tunatakiwa kufunza hayo mambo ya church. In fact, hiyo sio church ya kesho, ni church ya saa hii. Hiyo ndio church. Mnaelewa? Ukimhamisha hamisha hata anaanza kukosa faith, anaanza kukosa hiyo imani na kanisa. Kwa hivyo si to remain mahali hapa. Nani anasema nitabaki na watoto wangu? Mnaamua hivyo. Hata umesikia mama Mike ama Kadima ama Sami amekukosea, we kaa tu. Mtu anakaaga tu, nasema kwani atanipeleka wapi? Mimi nitakaa. Mimi nitakaa tu, mimi nitaendelea kukaa hapo. Alafu nakuta tu moyo wako unapona. Can you imagine kama tungekuwa tukihamaga familia zetu? Peter, ungekuwa umehamia ngapi? Ati ukiofendiwa na Sami leo unaenda kwa ingine. Unakuta huko tena. Ungekuwa kwa sababu umeofendiwa mara nyingi sana na huyu ndugu yako. Si ni kweli? Nakuta na ni ndugu na utoki. So si hata wewe sema tu this is my family. Hawa ndio familia yangu. Na watu wengine sababu ya kutopata msaada kwa kanisa ni kwa sababu hata ukiwatafuta hauwapati. So hawapati. Watu wengine mtu anaweza kuwa ni mshirika hapa na sijui mtu, tafadhali, sijui, isipokuwa tu maybe Mama Mike mwenye naweza sema, nani mwingine ana hii jamii yangu. I don't know. So nikiongea maybe unaweza kuta kama ukisikia imekuguza, sio ati najua anything, lakini unaweza kuta kuna mjengo, na nasema kwa sababu ya story, si hata mimi kuna story upande ule mwingine inakaa tu zinaweza fanana kwa sababu ni Kenya. So unakuta ni crusade inafanyika hii wiki. Hii wiki hatapatikana, hata kuja kwa hiyo crusade, hata kuja kwa hiyo open air. Alafu hiyo Sunday kwa sababu anajua ataulizwa, hata kuja church. Atakuja ile Sunday ingine. Si unaona? Sasa akikuja, hata anaweza rukisha, hata arukishe Sunday kama mbili. Ati sasa Sunday, mambo ya open air iliisha, kwa hivyo sasa hataulizwa alikuwa wapi. Kuna mama mzuri sana. Huyu mama ni mzuri. Anaweza hata kuambia ana shule, alikuwa na buchari 3 na ako na shule. Shule tu alianza kama hii ya Roda. Hii walianza hapa. Imekuwa mpaka ikakuwa secondary. Imekuwa kubwa hivyo tu kadogo kadogo. That lady ako na pesa. Unasikia buchari ni ngapi?
Ikifika fundraising, ni hivyo, ameenda absent. Atakuja after fundraising baada ya mwezi kama 1.5. Sio story ya tulimaliza. Sasa ndio anakuja. Anapatikana. You come whether you have it or you don't have. Sema hii ndio jamii yangu. Mimi si happy. Ati tu kwa sababu ya nini? Mimi ni wa group ile yenyu ya WhatsApp, ni vile tu siongeagi. Ninakuaga silent visitor, nakuaga huko ndani. Silent guest, nakuaga huko ndani. So saa zingine naonaga sijui Sami anasema next, sijui this Sunday come with something, sijui this Sunday, sijui ni nani wana group wa kitu kama hicho. Inaendaga hivyo. So huwa niko tu huko, saa zingine naonaga Sami amesimama hapa na kakikapu. So hata sijuai uliza Sami, na watu wenye unaitaka wanakujaga, sijuai muuliza, lakini namuonaga saa zingine ako hapa na kakikapu. Watu sijui, na sijuai ona mtu akija kwa hiyo kikapu. Sijui anasimama hapa mpaka inaisha, lakini yeye tu ndio naonaga hapa na mwingine sijui amemsaidia hivi. So I don't know whether watu wanakujaga ama anasimama time inaisha anasema sawa, nyinyi endeni home tutaonana. I don't know what happens. But this is what I want to say. Ukisikia ni siku yako, wacha kujificha. Umeelewa? Wacha kujificha, kuja. This is a family. Mimi, hey, we. Wacha niwaambie, mimi nimeshaenda church. Sina offering. Sina offering. Na hiyo siku ni mimi nahubiri. Na sina offering. Can you imagine? Sasa nitafanya nini? Nisipoenda hakutahubiriwa. Lazima niende. Umeelewa? Sasa tumesimama hapa na mchungaji mwingine anamwambia, hebu nikopeshe 100. Kanikopesha nikatoa. Hii ni family. Ukikosa ambia mama Mike, we mama Mike, ni mimi nilikuwa nasimama na sina kitu, we nipe hata kama ni 50, nisimame tu nayo. Nasimama hapa, we cover each other. Umeelewa? Usiseme ati sitakuja ati huko sijui hakuna nini sina nini. No, we are one. Tunafunika na nini? Maaibu aibu. Maaibu. Hata ukikosa offering, so ikosa kuja church. Kuna mama niliuliza, kwani ukuje church? Ai pastor, hata sina offering na Biblia inasema usikuje bila nini? Usikuje mikono mitupu. Usikuje mikono mitupu. Let me tell you, God knew those people had flocks. Umeelewa? Walikuwa na kondoo, walikuwa na nini. So wakati wa sahi tuna operate na currency ya pesa, Mungu anajua wakati hauna na wakati uko nayo. Wewe kuja. Na kama unasikia aibu, wewe kuja, ambia wewe unaenda kutoa nini? Roda, wewe unaenda kutoa pesa ngapi offering? Mimi niko tu na 100, sawa, tunagawana hiyo yako. Twende tutafute change. Nitatoa hiyo, nitakurudishia. Unajua ni kukopa umekopa. Kwa hivyo nitakurudishia, lakini kama kwa sababu sitaki kukaa home ati sina offering, wewe nisaidie na offering. Ama enda kwa pastor, ambia pastor nimekuja na sina offering, nipe, tunagawana yako. Hata nimekupea ruhusa, enda kwa pastor. Umeelewa? Kama ni offering inakufanya ukae home, enda kwa pastor, mwambie pastor nimekuja na sina offering, nataka unipe, unikopeshe. Na asikukopeshe 10,000, akukopeshe kidogo. Ama akupe, enda utoe. Mnaelewa? Kuna vitu zingine za atuko home kwa sababu ya nini? Shetani ni mbaya. Shetani ni mbaya. Anataka ukose, ndio ukose kuja kanisa, ndio ukose neno. Hiyo wiki imeharibika. Wewe kuja. Sawa sawa? Leta jamii yako hapa. We get healed in relationships. As much as we get offended in relationships, we also get to healed in relationships. Kwa relationships, wakati mwingine tunatoa uchi wetu ili tuweze kupona.
Umeelewa? Tunatoa uchi wetu, tunasema, you know, this is what I'm going through. Wacha kupitia mambo magumu ukiwa peke yako. Kuja tu hapa, we sema, you know, this is what I'm going through. I always tell people, if you fear to tell or to have a prayer partner kwa fellowship, usiwahi kaa na hiyo shida yako, enda kwa pastor. Ambia pastor, "Pastor, me I'm going through this situation. Nisaidie kuomba." Kwa sababu in this relationship, kwa hii ushirika wetu, hapa pia ndio tunapokea nini? Uponyaji. Unasema, you know, I'm going through this, I'm going through this. Please help me. Niombee ama nisaidie tu nivuke hii shida. Wacha kukaa peke yako. Shetani anatafutaga ile soul iko peke yake. Ndio anaifanya nini? Anaicharaza. Usikubali kuwa peke yako. Sawa? Tumekubaliana? Tumekubaliana hivyo. Alafu tunaendelea kugrow. Hakuna haja ya watu wajae kwa hii kanisa, kila kiti iko occupied na hatupendani. Na tutajua wakati tunapendana, wakati tunabeba mzigo wa mmoja na mwingine. Na hatutawahi beba mzigo wako. Wacha nikuambie ukweli, hatutawahi beba mzigo wako kama hautatuambia. Si unaona vile inajirudia? Ya kwamba tutapendana tu kwa kubebeana mizigo. Na hatutoi kukubebea mzigo kama hautujui. Kwa hivyo lazima utuambie mzigo wenye uko nao. Sawa? So inaendaga hivyo, na hautashare na mtu mwenye haumjui. Kwa hivyo lazima ukue kwa ushirika ndio uweze kushare na watu kwa sababu unawajua. Kwa hivyo lazima uabide. Mnaona vile inaenda? So lazima tu unakaa tu, nakaa hapa, alafu Mungu tu anatubariki na sababu jinsi tunavyoishi pamoja, tunavyokaa pamoja ndio huwa tunaweka zile ngao. Najua zinaitwa guards. Ukiwa na nikimeet na Sami mara ya kwanza, kila mtu anakuwaga na ngao. Hautaki kumuuliza jina na hataki kukuuliza jina, mnakaa hivi. So nani ataenda first? Alafu namuuliza, "Hello? Mimi naitwa Mbugua, wewe unaitwa?" Oh, ngao ya kwanza inaanguka. Alafu sasa unaanza kusema siniulize swali lingine. Sitaki mtu wa intrude maisha yangu. Alafu mimi naishi Thika, wewe unaishi wapi? Ah, okay. So huyu anashughulika na maisha yangu. Sasa ameanza kujua mambo yangu. Alafu tunakaa, tukikaa wiki moja kwa tuseme ni kwa room ama mahali. Tena tunaanza, wewe unaweza nipe ile namba yako, ukienda tupigianage. Umeelewa? Si hivyo ndio huwa. So mkianza hutaki story ya mtu. So kaa tu mahali hapa, haujui story ya mtu ya, lakini ukikaa anza tu, utakuta tu unaanza kushare story yako na watu. Lakini ukiruka tena tena utakuta stranger. Wewe unaitwa nani? Unaona? So hiyo ndio maisha utaishi. Akuulizaga, na wewe ni nani? Hawa wanashughulika na maisha ya mtu ya nini? So kaa hapa, guard ile ngao ishu uangushe. Nasema this is me. Kwani mtanipeleka wapi? Mimi niko hapa kuishi. I belong here. Sawa sawa. So tukae mahali na Mungu atatubariki. Sawa. So a sanctuary of the King of Kings, we believe that we have God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Kuna swali lolote? God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Si tunajua hiyo? Nani haamini? Unajua Mackenzie anaamini, haamini Mungu, anaamini Yesu. So we believe in God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. We believe in the baptism by immersion. Kama uliokoka na haujabatizwa by immersion, you need a baptism. Tunakuweka kwa maji, tunakubatiza in the name of the Father, because we believe in God the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Kwa immersion huko. Wale walikuwa hapa jana walikuwa wananiuliza kama ni kwa mto ama ni kwa maji imesimama. It doesn't matter. Bora tumekuimmerse.
We believe in the Word of God, both the whole Old Testament and the New Testament. Kama uko na ile Jerusalem Bible iko na extra canonical Bible, sijui akina Judith, gani ingine Maccabees 1 and Maccabees 2, Tobi, hiyo hatutumii hapa. Sawa sawa? We use the Old Testament and the New Testament. Sawa sawa? We believe in God, that in Jesus Christ, that he died, he was buried, and he rose again on the third day. Kama ni wa Jehovah Witness, hauamini Yesu alikufa. Sawa sawa? So we believe that Jesus died. Kama niwe ni nani, ni Muislamu, unasema ya kwamba Yesu hakufa, ni yule alikuwa amemsaidia kubeba msalaba, huyo ndio alisulubishwa. Sisi tunaamini Yesu mwenyewe alifanya nini? Alisulubishwa. Yesu akakufa, akafufuka siku ya tatu. Hivyo ndio tunaamini ya kwamba Yesu atarudi na siku ya kiyama sote tutasimama mbele za nani? Za Mungu. Sio yote tunaamini. Tunaamini hivyo, tunaenda njia moja. Tunaamini ya kwamba sisi hatuna, sio kama Legio Maria ya kwamba kuna ule Yesu Mwafrika. We have that Jesus who is God. You know Jesus is God. That is why we say God is the Father, the Son and the Holy Spirit.